Umekuwa sababu ya ndoa za watu kuharibika. Umekuwa sababu ya watu wengine waliokuwa na amani kwenye ndoa zao, ndoa zao hazina amani, ni kwa sababu ya wewe mama. Ndoa zao hazina furaha, ni kwa sababu ya maisha yako. Watoto wengine hawana amani, wanawaza kwa sababu ya tabia yako. Bwana ameiona hiyo tabia, na ndio maana jioni ya leo ametutuma ya kwamba imekupasa kubadilika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walichoka na ile tabia yule kijana, hawakuweza kumsaidia. Ni mpaka ile siku ambayo yule kijana amekutana na Yesu. Na wewe unatamani kubadilika, ni mpaka umekutana na Yesu. Wanadamu hawezi kubadilisha tabia ya mtu, lakini jioni ya leo tuna habari za Yesu anayeweza kubadili hatima za watu, anayeweza kubadilisha tabia za watu, anayeweza kuwabadili vibaka wakaacha ubakaji wakaja kwenye madhabahu ya Bwana, anayeweza kuwabadilisha walevi wakaacha ulevi wao wakakubali kusema ndio kwa Bwana Yesu.
Amina. Yes.
Na huyo ndiye Yesu ambaye tunamsema kwenye maisha ya kwako.
Yes.
Tunapoeleza habari ya namna kama hii, unaweza ukafikiri ni masiala, lakini nimekuja nikuambie, watu wamechoka na tabia yako, wameshindwa kukuambia. Nimetuma mimi na Bwana nije niseme, huo ulevi unaofanya, huo uzinzi unaofanya, unaimba kwaya sawa, umeokoka sawa, upo kanisani sawa, lakini mbona uachi ulevi? Lakini mbona wewe ni mzinzi? Bwana ametutuma tukwambie, ameiona hiyo tabia yako, ameona hayo maisha yako.
Amina. Amen. Yes.
Umewaficha wanadamu sawa, lakini machoni kwa Bwana, macho ya Bwana yanaona kila mahali, macho ya Bwana yanaona kila eneo.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwepo dada mmoja pale Tunduma, tulipokuwa tunamueleza habari ya Yesu namna hii, akafikiri masiara. Na jana mtumishi alisema, na mimi nikwambie, unapokuwa mzima, tukisema habari za Yesu unaona kama ni kitu cha kuchezea, kwa sababu uhai unao, pumzi unayo, wala hujaumwa, afya yako iko sawa. Lakini nikwambie, ziko nyakati waliokufa walitamani kuwa na maendeleo kama unayefanya wewe. Waliokufa walitamani waendelee kukaa na watoto wao, walitamani waendelee kukaa kwenye ndoa za kwao, lakini hawakuelewa majira na nyakati za kuondoka kwao, na wewe bado hujaelewa, na ndio maana unaendelea kufanya hayo unayofanya. Lakini jioni ya leo tumekuletea habari ya jina la Yesu pekee wa Nazareti aliye hai, anayeweza kubadili maisha ya watu, ayabadili na maisha ya kwako, aliyeweza kuwaokoa wanadamu wengine anaweza akakuokoa na wewe. Yeye ashindwi na tabia ya mtu. Bwana Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Huyu dada ameendelea na tabia ya uasherati. Wanawake wanamfuata na wanamwambia kwa habari ya yeye kuacha waume zao, anajifanya yeye ndiyo binti, anajifanya yeye ndiye mrembo, anajifanya yeye ndiye mwenye shepo kuliko wanawake wote pale.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie, huo ni mwili tu, yaani kama nyama mashavuni ndio zilivyo nyama za huko mahali pengine. Habari ya maumbile yako usiwatishie watu, usiharibu ndoa za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipojiona ya kwamba yeye yuko vizuri kuliko wanawake wengine, akaanza kuleta fujo, akaanza kutembea na wanaume za watu, akaanza kutembea na wanaume za watu.
Yes.
Wanamfuata wale wakina mama, wanamwambia wewe kijana, achana na wanaume zetu. Anajifanya ya kwamba yeye ndiye anayejua mapenzi, anajifanya ya kwamba yeye ndiye anayejua kuwahudumia wanaume. Walipoendelea na ile tabia, wale wanamama wanamwambia haelewi, wanamsemesha abadiliki, wakakusanyana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaelewa watu wakifika mahali wamechoka tabia ya mtu.
Amen. Yes.
Mimi baba, naomba nishuke hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na naona kama nimefungwa. Sikiliza.
Amina.
Alipokuwa anaendelea na hiyo tabia, aliona yeye amemaliza na akaona hayo ndiyo maisha, asielewe.
Yes.
Sikiliza, hakuna faida ya uasherati. Walio wazee unaoona karibu yako, na wao walikuwa mabinti kama ulivyo. Unaoona wakina babu leo sura zao zimekunjamana namna hii, na wao walikuwa maensa.
Baba tupo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wao waliwahi ambiwa kwenye nyakati zao kwamba you are so beautiful, waliambiwa, lakini sasa hivi sura zimeshuka namna hii. Waliambiwa na wao ni mahandsome, lakini nyakati zinagoma. Hauna Milele, sura yako haitadumu kuwa hivyo forever. Unajidanganya tu, unajidanganya.
Amina.
Nimekuja nikwambie, hawajaweza kukwambia, mimi ninakwambia kuwa na makalio makubwa, usiwatishie watu wengine.
Sema Baba.
Amen. Amina.
Amina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hawa unaoona wakina bibi na wao enzi zao walikuwa hivi hivyo. Walikuwa wanapaka poda, saizi nakataa. Walikuwa wanapaka wanja, saizi unakataa.
Yes.
Walikuwa wanaweka pigo, zimekataa. Walikuwa wanaweka kope, zimekataa. Ziko kati na wewe utabadilika. Acha dhambi Bwana, njoo kwa Bwana Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule binti ameendelea kutesa, anafikiri hayo ndiyo maisha. Anapofanya uzinzi anafikiri hayo ndiyo masikiliza. Kuna mambo unapoyakurupukia unaona kwamba yana fahari na heshima yako imeharibika kwa sababu ya matendo yako. Tunakuheshimu kwa kweli mtaani, lakini tabia zako ni mbaya. Watu wanakuheshimu mtaani, ni baba mzima, ni kweli, lakini tabia zako mbaya.
Sema tuambie tupone Baba leo.
Watu wanaheshimu, wanajua ni baba la maana, kumbe ndilo linaharibu watoto wetu mafyeko.
Amina.
Ni kaka tunaona anacheza hapa, kumbe ndiye mwalimu wa kwaya anawafundisha kwayani.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie, hakuna raha katika kufanya dhambi.
Yes.
Heshima ya mwanadamu iko pale ambapo anajiheshimu na akakubali kumpa Yesu maisha yake. Walio ndani ya Yesu wana raha Bwana. Wakina mama walio ndani ya raha, wakina baba walio ndani ya Yesu wana raha, vijana walio ndani ya Yesu wana raha.
Amina.
Usizani ya kwamba umemaliza. Akaimba mwimbaji mmoja akasema, safari bado ndo kwanza, ni dakika za mapema sana kwenye mchezo tunaocheza.
Amina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usizani ya kwamba umemaliza kwenye dakika za mchezo wetu uwanjani, ni bado mapema sana. Ni heri ungebadilika ukampa Yesu maisha yako. Ni heri ukakubali kusema Yesu, niko mahali hapa ninaacha na wewe.
Yes.
Ni heri ukakubali kusema Yesu, nimekubali kuachana na mambo ya dunia, nimekubali kuacha na uasherati, nimekubali kuacha uchawi, niko tayari nikutumikie.
Amen. Yes. Amina.
Wanapocheza wakina mama watu wazima namna hii mahali hapa ni kama wanaonekana wajinga, lakini Biblia inasema kwenye hiyo njia wanaopita wajapoonekana kuwa wajinga watapotea. Tujapoonekana kuwa wajinga potea, hatutapotea.
Yes.
Nisaidie hiyo maiki.
Yes.
Hatutapotea tujapokuonekana kuwa wajinga kwenye hii njia ya haki, njia ya msalaba, hatutapotea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na kazi namna hii duniani, tuelewe ya kwamba duniani sio mahala petu pa kudumu.
Amen.
Mhudumu mmoja msaidie. Ninakuja nikuambia habari ya kwamba tunapoendelea na maisha ya duniani, kaa pale, kaa pale, kaa pale kwenye kiti. Tunapoendelea na maisha ya duniani, sikiliza nikwambie, maisha tulionayo duniani sio mahala petu pa kudumu. Tunapita, wanapita wanawake weusi, wanapita wanawake weupe, wanapita wakina baba, wanapita wakina mama, wanapita vijana wanaonyanyua vyuma. Hata mimi nisiyebeba vyuma ninapita.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana
Amina.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Wale wenye six pack wanazikwa angani. Wanawake weupe kuna mahali wanazikwa tofauti na wengine.
Amna.
Walio na mali kuna mahali wanazikwa tofauti na wengine. Wote tunazikwa hapa hapa.
Hakuna.
Acha jeuri wewe, acha jeuri.
Ardhini.
Sikiliza nikwambie, Bwana ametutuma tukwambie, maisha ya dhambi mwisho wake ni aibu.
Amina. Yes.
Maisha ya dhambi mwisho wake ni aibu. Maisha ya dhambi hayana heshima kwa mtu awaye yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja huyu dada amewapanga vijana waume za watu, amemwambia mmoja njoo saa 9, mwingine njoo saa 10.
Amina.
Wanaweka na ratiba eti, wanaweka na ratiba za uzinzi na uasherati.
Amen. Amina.
Anawapanga waume za watu kama mafungu ya nyanya, anawawekea kwenye ratiba waje wamshughulikie. Sikiliza nikwambie, habari ya mambo ya namna kama hiyo mwisho wake ni aibu, na aibu ya namna kama hiyo, oh, wanaheri wale wakina dada ambao wamekubali kuuangalia msalaba. Wanaheri kina mama ambao wamekubali kuuangalia msalaba. Akiwa amewapanga vijana namna hiyo, kumbe wale vijana wameambizana, wakasema huu upumbavu, tunatoa hela zetu, tunatoa hela zetu, alafu kanajifanyia upumbavu, ngoja tukaonyeshe.
Amina.
Akagongewa mlango, yuko chumbani, anakuta kijana wa kwanza ameingia, hajakaa sawa, mlango na gongwa. Kijana wa pili amefika. Kwani mimi nilikuita? Ah, hukuniita, nimekuja. Wale wanaulizaga umekuja kwa mpenzi wako kuja kufanya nini?
Amina.
Akaja wa pili, hajakaa sawa, kijana wa tatu ameingia.
Haya sasa.
Wewe si unajua kuwapanga, wewe unajua kutanua miguu.
Eh, amina.
Wamekuja.
Eh, amina.
Wamekuja.
Amina.
Wamekuja. Hajakaa sawa, kijana wa nne ameingia.
Haya sasa.
Hajakaa sawa, kijana wa tano. Wewe si unajua kusini, unaweza ukawahudumia wanaume wote mafyeko.
Eh.
Wamekuja sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa anatamaki namna hiyo, wale vijana imefika mahali wamechoka. Tabia zako mbaya, itafika wakati watu watachoka na wewe Bwana, hawataendelea kukuvumilia. Tabia yako ina ukomo, tabia yako mbaya ina mwisho. Wale vijana wote, anamaliza wa kwanza, anakuja wa pili, anamaliza wa tatu, anakuja wa nne, wakamaliza wote, alafu wakamaliza kisawasawa. Dada amekufa amekufa katika uzinzi, na vijana wameweka tangazo ya kwamba kalikuwa kakahaba kazuri mafyeko, kwa hiyo tumekanyoosha.
Amina.
Unasema Mungu wangu, unamuonea huruma, unamuonea huruma aliyekufa, wewe uko hai unafanya ujinga.
Fundisho.
Unamwonea huruma aliyeenda, na wewe uko duniani unafanya upumbavu. Nikwambie, watu wanafika mahali wanachoka.
Amina.
Watu hawawezi kuendelea na tabia yako mbaya. Itafika mahali watu wamechoka. Amekufa ameenda, habari zake zimeishia. Amekufa ameenda, hakuna anayeeleza tena habari zake. Imebaki tena ni historia. Maisha yake yameharibika, maisha yake hayapo tena. Watu wanakupenda na Yesu anakupenda, na ndio maana ametutuma tukwambie, anatamani ubadilike, anatamani uache unayofanya, anatamani umwelekee yeye, uache tabia zako mbaya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina. Amina. Yes.
Tabia mbaya wanadamu wanafika wanachoka, lakini yuko Yesu ambaye hajawahi kumchoka mwanadamu. Yuko Yesu ambaye anatupenda na madhaifu tulio nayo. Yuko